Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjid Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjid Mtoro TV.
Sasa hivi tutapata kalima, tutapata maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna mashekhe zetu wapo, tuna shekhe wa kata hii ya Mabibo Maalim Yahya, pia tunaye shekhe wa kata ya Manzese, mimi nimezoea kumwita Dango, ndio jina maarufu. Hata kwenye simu yangu ukiangalia utaona Dango, shekhe wangu huyu, kata ya Manzese. Lakini tutaanza na shekhe mwenye kata yake, kata ya Mabibo, Ustadhi Yahya. Kwa hiyo insha Allah Ustadhi Yahya utatupa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia katika hafla hii insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi arsala Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bil huda tasharrafatil kaunu wa ma fihi bi khalqihi khairul bariya wa safwatil bariya rasulan ila nnasi kafa mubashiran lit-ta'iina wa mundhiran lil'asina akmalun nasi aqlan wa azkahum fahma sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya laimi fil hawa al-udhri ma'dhiratan minni ilayka law ansafta lam talumi. Kuna bwana mmoja kwa sababu ya mapenzi yake kwa Mtume Muhammad, ilifikia kipindi watu wakawa wanamlaumu kwa kumuona kana kwamba yeye anajipendekeza kwa Mtume. Sasa wale wanaomlaumu aliwaambia maneno yafuatayo: ya laimi fil hawa al-udhri ma'dhiratan minni ilaika, unenilaumu kwa sababu ya matamanio yangu kumpenda Mtume Muhammad, ataadharu ilaik, naomba udhuru, kwa sababu ikiwa wewe utakuwa ni muadilifu basi hauwezi ukanilaumu kwa sababu mimi kumpenda Mtume Muhammad. Na nimempenda sana kwa sababu sara taifu man ahawa fa arraqani. Siku moja nililala, yakapita mambo mengi sana katika akili yangu, zikapita njozi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kwa sababu ya hizo njozi kumuona Mtume, ikawa mimi nakesha kwa kumtaja, kwa kumpenda Mtume Muhammad. Walhubbu ya'taridhu ladhati bil alami, na maumivu hata kama nitakuwa nayo hayawezi kunizuia mimi kumtaja na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio walikuwa na mapenzi ya dhati ya Mtume Muhammad. Ndugu zangu, nitazungumza kwa uchache mada inayosema alaina an natahaba fillah, alaina an natahaba lirasuli. Ni lazima tupendane kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na napenda kuzungumza hilo kwa sababu hivi sasa baadhi yetu hatuna mapenzi ya dhati sisi kwa sisi, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yeye amefundisha watu tupendane, kwa sababu wale waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipendana kwanza, na Mtume akawapenda. Lakini huyu Mtume alitengeneza njia za watu kupendana, lakini kupendana vile vile ndiyo msimamo wa Uislamu. Ukiwaona Waislamu hawapendani, wao wameacha msimamo wao na wameacha dini yao. Nitatoa mifano kama miwili. Mfano wa kwanza, anasilimu Ali bin Abi Talib, Mtume anakwenda kumuomba kwa baba yake mdogo na kumlea. Kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali baada ya kufikia baleghe akamuoza bintiye Fatima binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, anasilimu Uthman bin Affani, Mtume anamuita anamuoza bintiye wa kwanza Ummu Kulthum. Anafishwa Ummu Kulthum, Mtume bado hajatosheka na sahaba wake huyu, anamuozesha bintiye wa pili Ruqayya binta Rasulillah. Alafu anamwambia maneno yafuatayo mtoto wake, ahsini ila abi Abdillah fa innahu ashbahu minni khuluqa, mfanyie mapenzi ya dhati, wema wa dhati huyu mumeo, kwa sababu Uthmani anafanana na mimi kitabia. Huyu ni Mtume Muhammad. Aliwapenda wale ambao waliokuwa nao na wao wakampenda. Mwaka wa 5 Hijiria, Mtume kwa mapenzi yake na huruma yake anawaamuru maswahaba 15 waende kwa kiongozi Mkristo Nasrani, waende wakaishi huko baada ya mateso ambayo waliokuwa wanafanyiwa Waislamu baada ya kusilimu. Nitatoa mifano ya watu wawili ili muweze kufahamu. Kuna bwana alikuwa anaitwa Khabbab ibn al-Arati. Huyu Khabbab ndio mwalimu wa kwanza aliyemfundisha dini dada yake Umar ibn al-Khattab. Anaitwa Khabbab ibn al-Arati. Huyu alivyosilimu, ilichukuliwa chuma cha moto kikawa kimewekwa katika mgongo wake, alafu anaambiwa utabaki katika hali hiyo mpaka liyakfura Muhammadan, kwanza umkufuru Muhammadi na umkufuru huyo ambaye anayemwabudu Muhammad. Fala yazidu lahu illa imanan wa taslima, haikuzidi kwake isipokuwa ilizidi imani. Huyo wa kwanza. Salamu wa rahmatullah. Sumayya bintu Khubati, mwanaharakati wa kwanza na mwanamama wa kwanza kufa shahidi. Huyu ndio aliuliwa kikatili kabisa pindi aliposilimu. Kwanza ilichukuliwa miguu yake ikawa imefungwa kwenye farasi, akawa anaburuzwa. Mtume anapita na waona hali hili, anawaambia sabra ala yasirin fa inna maw'idakumul janna, subirini nyie, nyinyi ni watu wa peponi, subirini tu, kuweni katika hali hiyo. Lakini kikubwa ambacho kilimfanya Khabbab ibn al-Arati arudi tena kwa Mtume ni pale huyu mama ulipochukuliwa mkuki na Abu Jahari, alafu akachomekwa katika farji yake, ikawa ndiyo kifo chake. Hapo Khababu alirudi kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulallah, ala tad'una lana, hivi Mtume huwezi kutuombea sisi yote tunayoyapata, mateso yote tunapata, kwa nini utuombei kwa Allah ili hawa madhalimu na mashetani wafilie mbali? Sikiliza majibu ya Mtume Muhammad. Alimwambia hivi, fa inna min qablikum, hakika wale mabosi waliopita kabla yenu, wao walikuwa wanawachana wale wanaosilimu na ile minshar.
Misumeno iliyokuwa ya moto katika vichwa vyao. Tena baada ya hapo wakawa wanawafarikisha, kama vile wanaranda mbao katika kichwa cha mtu mpaka kinafarikisha kichwa huku na huku. Hao ndio waliokuwa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawaamuru maswahaba wakaishi kwa kiongozi ambaye ni Mkristo, Najash, Mfalme Najash. Wamekaa kule na wakapata usalama wa hali ya juu. Tena angalia, mwaka wa 7 Hijiria, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha maswahaba wengine 73 na wakina mama 11 waende tena kule baada ya kuona amani, na wakaishi vizuri vile vile kwa mfalme Najashi. Historia yote nakupeni kwa sababu gani? Mujue kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi kubwa ya kuwapenda wale aliokuwa nao, na akawatengenezea njia za kwenda kuishi salama ughaibuni, akawatengenezea njia kwenda kuishi kwa watu ambao si Waislamu. Najashi aliwapokea wale. Angalia Najashi na yeye alichofanya kwa Mtume Muhammad, jinsi na yeye alivyokuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyosilimu tu alifanya mambo yafuatayo. Kwanza, alimuoza, alisimamia ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama mmoja alikuwa anaitwa Ummu Habiba. Huyu Ummu Habiba ni katika wale wa refugees, wakimbizi waliotoka Maka kwenda kuishi Habashia, Ethiopia. Baada ya kufishwa na mumewe, Mtume aliozeshwa na huyu Najashi. Alisimamia kila kitu Najashi, mahari, kila kitu akasimamia hiyo ndoa. Hayo ni mapenzi anayaonyesha Mkristo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alimpa Mtume bakora tatu. Bakora ya kwanza Mtume alichukua yeye, bakora ya pili alimpa Ali, bakora ya tatu akampa Umar bin al-Khattab. Huyu ni nani? Kiongozi Najashi. Najashi alitoa pete yake ya dhahabu akampa Mtume, akamwambia utaangalia wa kumpa. Mtume hiyo pete akampa mjukuu wake. Haya yote ni mapenzi ya nani? Najashi. Kubwa kabisa. Alisema Najashi maneno yafuatayo, ndiyo chukueni hapa namalizia. Alisema hivi: lau anna ana minal maliki wa ma amliku min amri nasi la ataituhu rasulullahi sallallahu alayhi wasallama hatta ahmila hidhaaihi. Lau kama si majukumu kuwatembelea ya kuwaongoza watu, majukumu mazito niliyokuwa nayo mimi, ningetoka mwenyewe nikamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu nikawa mtumishi wake wa kubeba viatu vyake Mtume. Anasema ningeacha ufalme, ningeacha kila kitu, nikawa mtumishi wa Mtume. Mtume kila anapokwenda mimi nabeba viatu, akifika sehemu namwekea anavaa, akimaliza nabeba. Hiyo ndio ingekuwa kazi yangu mimi kwa Mtume Muhammad. Hebu tazama heshima hapa, hebu tazama heshima ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sisi tunaambiwa ulama warathatul anbiya, si ndio hivyo? Hawa mashekhe hawa ndio warithi wa mitume. Leo ikionekana Shekhe Dango anabebewa viatu, basi mambo mengi yatasemwa. Unaona mashekhe wa sasa hivi bwana, mamwinyi mpaka viatu anabebewa. Hawa mashekhe sasa hivi bwana, mamwinyi mamwinyi kabisa hawa. Sheikh Dango, kama una mwanafunzi wako bwana, mwambie akubebee viatu. Unafuata sunna ya Mtume Muhammad. Sasa mashekhe hawathaminiki hawa, hawathaminiki. Na sisi tumejiweka poa poa, ndio maana na sisi tumekuwa hatuthaminiwi. Hebu angalia Najashi anasema mimi ningekuwa mbeba viatu wa Mtume Muhammad.
Lakini sisi tumejiweka poa poa. Tunawaona. Siku moja nilipita sehemu na kupeni hivi ili mujue tupendane, alafu tuheshimiane, alafu kila mtu kazi yake aifanye vizuri. Halaka mru'un man la ya'rifu qadra haqqihi, ameangamia mtu ambaye hajui thamani yake. Nimepita nimewakuta watoto wamebebeshwa midufu kutoka Mabibo kule kwangu kule mpakani, wanakwenda Tiptopu. Watoto wamechafuka kwa vumbi, wamebebeshwa midufu. Ostadhi naye kwa sababu hajitambui, naye yuko nyuma para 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 para. Nikamwita ustadhi nikamwambia njoo, nikamwambia wewe shekhe mtu mkubwa sana. Mimi nikamwambia shekhe, wewe ni mtu mkubwa sana, wewe ni mrithi wa Mtume Muhammad. Haya tunaofanya tunajidhalilisha. Hivi hao waliokuiteni wakakwambieni njooni nyumbani kwangu kuna maulidi, wamekosa hata kukodishieni gari, wamekupeni bei gani? Wametoa shilingi 50,000 tu. Nikamwambia shekhe, usijidhalilishe kwa shilingi 50,000. Usijidhalilishe kwa shilingi 50,000. Unawatembeza watoto kwa miguu kutoka mpakani mpaka Tiptopu, watoto wamebeba midufu, alafu yule mtoto mdogo mdogo ndo amebeba dufu kubwa kubwa lile. Tumswalie Mtume Muhammad. Tujithamini, tujithamini. Nikamwambia shekhe, rudi. Ah, shekhe, nimeshachukua watu. Nikamwambia rudi. Nikamwambia mimi unanijua? Ah, sikujui. Nikamwambia ndio shekhe wa kata, nakwambia rudi na watoto wako, alafu akikufuata njoo, njoo ni pale. Nimerudisha yule shekhe. Kukaa kidogo akaja, unasemaje bwana? Ah, mimi shughuli yangu umeiharibu. Nikamwambia sawa. Wewe unaona ni sawa kuwachukua watoto kuwatembeza kwa miguu kutoka huku mpaka huku? Unaona sawa? Kwa shilingi 50,000 yako ndio tuharibie dini? Wakudishie gari hao wataenda. Lazima tujithamini. Sisi hatujithamini, ndio maana na sisi watu hawatuthamini. Kuna kisa kimoja nakitoa kila siku. Sheikh Dango rafiki yangu huyu, sisi tuko mapacha watatu, mimi, Sheikh Haji na mmoja yuko Mburahati. Unaweza ukakuta Sheikh anakwenda kuozesha, anapandishwa kwenye gari nzuri kabisa, eh? Anafanya shughuli yake kule, akishamaliza basi wakishaingia wale sijui kungwi na nani, Sheikh anaomba samahani Sheikh, naomba ukapande kwenye gari ile. Alafu hiyo gari ina matarumbeta ndani. Hiyo gari ina matarumbeta ndani. Wakina mama ndio wanamwaga lazi zao, atanijua nani mabibo. Shekhe na umekaa pale pata kata mpata kata, unaangalia lazi za watu. Tuache upuuzi mashekhe. Haya ni mambo ambayo hivi sasa hayahitajiki. Akija mtu, hata nyinyi watu vijana wa madrasa, akija mtu mwambieni kabisa, weka 200,000, lete usafiri, hata kama unakwenda hapa na pale. Tusiwe madarueshi. Madarueshi ndio anatufanya ukipewa hata shilingi 10,000 tu unakwenda kwenye shughuli. Kuna bwana mmoja siwe kaitwa kwa kusoma hitima, akamaliza kala ubwabwa, akafungua, Sheikh sadaka yangu, anafungua shilingi 500. Wallahi 500. Nikiapia ujue hilo jambo ni kweli. Wallahi 500. Kashasoma hitima, kashalishwa ubwabwa. Sheikh anaambia basi, haya Sheikh bwana, nashukuru sana bwana, tutaonana. Anafungwa shilingi 500. Sheikh anasema kuanzia leo ndio mwisho kwenda kusoma hitima za watu, nitaka kidarueshi hivi hivi. Nikamwambia na nyinyi mnajitaka. Mimi mtu hawezi kunichukua mzee nani hawezi kunichukua hivi eti niende namwambia weka 100,000 hapo na kwenda kwenye ndoa yako na usafiri weka hapo. Unitoe hivi hivi kibubusa bubusa. Jitambueni. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapenda ambao aliokuwa nao na akawatengenezea njia, na mimi nawatengenezea njia, msiwe madarueshi. Man yahun yasuhu lilhawanu alayhi ma lijurhi bimayitin ilam. Anayejidhalilisha utadhalilika na utadhalilishwa. Kwa hivyo niseme kabisa kwamba tupendane kwa ajili ya Mtume Muhammad. Jamani, tuondoe makorokoro. Kuna mtu ana makorokoro, yani hata akimuona shekhe fulani roho yake inamuuma. Kwa nini kaja kwenye shughuli? Kwa nini amepewa aongee? Yaani kuna watu wana makorokoro wanaumia. Kwa nini Sheikh Haji kaja kwenye shughuli hii? Kwa nini Sheikh Haji anaongea? Tuache makorokoro, tuondoe makorokoro ndani ya nafsi.
Hebu mpe mkono mwenzako. Mzee Mtundu, kampe mkono Sheikh huyo. Sheikh Haji, mpe mkono nani mtu wangu huyu. Kila mtu ampe mkono mwenzake. Kila mtu ampe mkono mwenzie. Mwambie ninakupenda kwa ajili ya Mtume. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia afu tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.